Penzi la Zuchu na Diamondplatnumz linafananishwa na penzi la wasanii kutoka nchini Marekani ambalo lilicatch attention kubwa sana duniani. Penzi hilo ni kati ya Chris Breezy, Chris Brown pamoja na Rihanna. Penzi hilo lilidumu kwa muda mrefu zaidi, lakini lilikuwa na matukio mengi zaidi ya kupigana, kuachana na changamoto zote hizo, bado walikuwa wanarudiana mara kwa mara. Rihanna licha ya kuwa msanii mwenye mafanikio mengi kimziki, lakini yeye hakuwahi kuachika kutokana na tabia mbaya za moja kwa moja, bali zilitokana na wapenzi wake. Kama Chris Breezy aliripotiwa matukio mengi ya kumpiga Rihanna na kumnyanyasa kingono na kupelekea kuachana na Chris Brown. So nikija kuconnect dot na mwanetu wa kuita Simba Diamondplatnumz, mara kadhaa Zuchu alikuwa anaripoti tabia za Diamond kuwa karibu sana na wanawake, huku akidai kwamba hapendi hizo tabia licha ya kuwa zinamtia wivu bali zinamuumiza sana. So miongoni mwa watu wa karibu wa Diamondplatnumz walikuwa wanaliona ni jambo la kawaida kwa wanawake kumwonea wivu mwanaume, lakini pengine hatujui ni kwa kiasi gani Zuchu ilikuwa inamuumiza moyoni mwake. Na siku chache zilizopita kabla hajatoa video ya Antena, Zuchu alipost kupitia mtandao wa Instagram akidai yeye na Diamond wameachana, ingawa hakuweka wazi sababu ya kuachana na mwenza wake. Hivi karibuni Zuchu alisherehekea siku ya kuzaliwa siku ya tarehe 22 mwezi wa 11 mwaka 2024, akitimiza miaka 31 toka kuzaliwa kwake, na wasanii mbalimbali walihudhuria akiwemo Jux, Young Lunya, Baba Levo na wasanii wengine wengi wakiongozwa na Baba la Baba Simba Diamondplatnumz. Baada ya tukio hilo, Zuchu na Diamond tulianza kushuhudia picha mbalimbali wakiwa pamoja kwenye maeneo mbalimbali wakiwa wanajivinjari. Hata hivyo, kupitia video ya mazungumzo kati ya Zuchu na msanii na mtangazaji wa Wasafi FM Baba Levo ilituthibitishia kuwa tayari mapenzi kati ya Zuchu na Diamond wamerudiana. Uthibitisho mwingine ambao ulionekana kupitia ukurasa wa Instagram wa Zuchu baada ya kumjibu shabiki yake kuwa wamerudiana, ilileta dhahiri kwamba pengine mapenzi yao kweli wamerudiana. Na wakati huu hatukujua sababu ya kuachana kwake, wengine huku wakidai kwamba pengine ilikuwa ni tunasema ni rumors, skendo, neno ambalo linajulikana, wanasema pengine ilikuwa ni skendo, wale hawakuachana, vitu ambavyo vinatengenezwa. Lakini ukisema skendo au uvumi wa mahusiano kwa wasanii kuachana na kurudiana ni wa kawaida sana hapa jijini. Na wewe unataka utuambie hapo ulipo kwamba je, ni msanii gani ambaye amewahi kudeti na mtu maarufu mwenzake hakuwahi kuachana naye? Dondosha komenti yako hapo chini tujuze kwamba ni msanii gani ambaye amewahi kudeti na msanii mwenzake maarufu hajawahi kuachana. Tujuze hapo, tuandikie komenti yako na maoni yako hapo chini.